Ujio wa madaktari bingwa wa moyo kwa watoto kutoka nchini Kuwait na kuweka kambi ya wiki moja katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kati Benjamin Mkapa iliyopo jijini Dodoma kwa ajili ya matibabu ni ishara ya mahusiano mazuri ya balozi ya Tanzania na Kuwait. Ayo TV tumezungumza na balozi wa Tanzania nchini Kuwait, Saidi Musa, ili kufahamu mahusiano ya Tanzania na Kuwait na uwepo wa madaktari hao na kwa nini kambi hiyo imewekwa jijini Dodoma.
Kwa upande wa sekta ya afya, mambo ambayo tunayatoa kule nchini Kuwait tunaita fursa ambazo Watanzania tunaweza tukafaidika nazo. Ya kwanza ambayo imetoa matokeo ambayo tunayaona sio ya kufikirika ni hili la huduma ya matibabu ya moyo kwa watoto. Na tunapoizungumzia Tanzania tumenufaika vipi? Tuna hospitali tatu kubwa. Kwanza hospitali ya Mnazi Mmoja kule Zanzibar. Ya pili ni hospitali ya Muhimbili Dar es Salaam kupitia kitengo cha matibabu ya moyo ya Jakaya Kikwete. Na ya tatu ambayo manufaa makubwa zaidi tunayoyatarajia ni hospitali ya Benjamin Mkapa hapa makao makuu mkoani Dodoma. Na kwa nini tunasema haya ni makubwa? Haya ni makubwa kwa sababu kwanza tumeingia kwenye makubaliano, Memorandum of Understanding, ambayo tunachukulia sisi kwamba ni kitu ambacho kitatupa mashirikiano endelevu. Hiyo ni faida moja kubwa sana, mashirikiano endelevu. Na kuna nini ndani ya ile MOU? Kwanza tuna utaratibu huu wa kufunga kambi au kuweka kambi ya matibabu. Wataalamu kutoka Kuwait wanashirikiana na wataalamu wa Tanzania kupitia hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kuendesha matibabu ya watoto wanaopata matatizo ya maradhi ya moyo na kuweza kupata huduma. Tunapozungumzia kambi ni maana ni muda maalum. Kwa mfano wao wapo takriban kwa siku 10 hapa Dodoma. Lakini vile vile tunatarajia kupata expertise au utaalamu, kuijengea uwezo wataalamu wetu wa Benjamin Mkapa Hospital katika fani ya matibabu ya watoto. Utaalamu huo unapitia kwenye kufanya kazi kwa pamoja, yani kuendesha zile joint procedures au operations za watoto baina ya madaktari bingwa wa kwetu kwa kushirikiana na madaktari bingwa wa Benjamin Mkapa Hospital. Hiyo inakuwa ni utaratibu wa kwanza. Utaratibu wa pili ni kuwapatia training hata wakiwa hapa hapa. Lakini utaratibu wa tatu, wao kwenda kule Kuwait kwa kufanya hizo procedure kwa kushirikiana nao, lakini vile vile kupata na training. Lakini faida nyingine ya nne inayojitegemea ni matarajio ya kupata kituo cha matibabu, yani independent or annex building or center ya kuweza kupata matibabu ya watoto wanaosumbuliwa na matatizo ya moyo hapa Tanzania. Kwa hiyo nimeyataja haya ambayo yanatendeka, lakini mipango tulio nayo na ambayo tunataka kuitumia kutoka pale kwenye swala la afya, lakini lapitia kwenye sekta ya elimu ambayo tuna mipango na watu kama Direct Aid pamoja na Kuwait Red Crescent ni kutusaidia katika ujenzi wa vyoo kwa watoto wa shule za primary hapa Tanzania. Mipango hiyo tunayo na tunaendelea na mazungumzo nao na taratibu za kulifanikisha hilo. Nimetaja sekta ya elimu, lakini kwenye afya kwa maana ya huduma za vyoo, kwa sababu huduma nzuri za vyoo tutajikinga na maradhi. Na unapozungumzia shule kama primary, kuna kuwa na big number of pupils or students ambao wasipate maradhi especially ya kuambukiza ikiwemo kipindupindu ambacho kinatokana na uchafu. Kwa hiyo hii ni eneo jingine ambalo tunaizungumzia sekta ya afya. Kwa hiyo kwa sababu ubalozi wetu tangu tumefungua una miaka 7 na mimi ni balozi wa tatu pale ambaye nimeshatimiza mwaka mmoja, lakini hii ni mipango kwa kufuatana na swala lako kwenye sekta ya afya, tunakwenda katika utaratibu huo. Ipo mipango mingine ambayo tunategemea kuihuisha katika mipango yetu.
kiutekelezaji katika sekta ya afya kwa kushirikiana na uongozi wa Wizara ya Afya na hospitali zetu za hapa Tanzania, kwa sababu sisi sio wataalam kivile, lakini ni wataalam katika kuyafanyia kazi kidiplomasia. Kwa hiyo kuna component ya huduma ya mama na mtoto, na yenyewe hospitali ya Benjamin Mkapa wana mpango wa kutuandalia kitu kinaitwa concept note, ile nadharia ya mpango wa utekelezaji wa masuala mbalimbali yanayohusiana na kuhuisha na kuendeleza afya ya mama na mtoto. Wakishaikamilisha hiyo, sisi tutaifanyia kazi kule Kuwait ili kuweza kupata matokeo kama ambayo tumeyapata kwenye treatment hizi za watoto wenye kusumbuliwa na maradhi ya moyo.
Ubalozi wa Kuwait kwa sasa ni miaka 7, lakini tumeona hapa yameingia makubaliano ya miaka 3. Pengine kwa nini kusiwe na makubaliano ya muda mrefu zaidi? Kwa sababu asilimia kubwa ya familia zetu hasa kwa Tanzania hapa, mazingira ambayo yanaweza kuwasaidia watoto ni magumu kidogo. Kwa nini kusiwe na makubaliano ya muda mrefu?
Sisi faida za makubaliano ya muda mfupi ni kutuwezesha kutekeleza, lakini vile vile tufikie mahali tuweze kutathmini. Sasa hatuwezi kukaa na makubaliano ya miaka 5, miaka 10 bila kuwa na utaratibu mzuri wa kutathmini. Haya makubaliano ya muda mfupi mfupi tunahisi ndiyo ambayo yanaweza akatupa matokeo chanya. Tufanye kazi katika kipindi kifupi, tujitathmini, halafu tuweze kuona tuna review na kurenew hayo makubaliano kwa kiasi gani. Hilo la kwanza. Kila pili, unapofanya makubaliano ya muda mfupi, unaangalia hii sekta kwa mfano ya matibabu ya moyo. Lakini matibabu ya muda mfupi ya moyo yanaweza yakatupeleka kwenye area nyingine katika kipindi cha muda mfupi bila kusubiri muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kwamba ili tujipe muda mzuri wa kujipima, kwa maana ya kujitathmini, kureview na kuweza kufanya maamuzi mengine ya busara katika kipindi kinachofuata ambacho kinaweza kuwa cha muda mfupi. Lakini muda huo wa muda mfupi utakuwezesheni au utatuwezesha kuweza kusema kumbe haya matokeo ya muda mfupi yametupa changamoto fulani, basi hebu tuone ya muda mrefu yanakwenda. Huwezi kufika kileleni kabla kuanzia shinani. Umenielewa vizuri? Na unaelewa hicho Kiswahili? Asante sana.
Naam. Asante sana Mheshimiwa Balozi, na pengine nataka kufahamu, Mtanzania mwingine akisikia hili anajiuliza kwamba pengine hii ni fursa, kuna gharama ambazo kama taifa tunazitumia ama hawa wenzetu wa Kuwait wameamua kujitolea wao wenyewe na kugharamia kila kitu.
Kwa kuanzia, kama jina lao linavyosomeka kwamba ni Children's Heart Charity Association. Hawa ni watu wamejitolea kibinadamu, ni from humanitarian aspects ndio wanayafanya haya mambo. Of course wanatumia hela, lakini wanapokuja kwetu wanatoa kibinadamu. Wao kule kununua vifaa ni hela, kuwa train madaktari ni hela, lakini wanatumika na wanatumia gharama kubwa kwa watu wengine tukiwemo sisi. Kwa hiyo sisi wanatufadhili kutuhudumia, lakini inaweza ikafikia mahali sisi tunaweza tukagharamika namna ya kuwapokea wao kutokana na tunaita ukarimu tulio nao katika kuwatreat wageni. Na unapotaka faida kubwa lazima utumie. Mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuwa na msemo, ukitaka kula lazima uliwe kidogo, kwa maana kwamba hata kwenye investment, ili uweze kupata faida kubwa ya biashara yako lazima uweke ule mtaji. Unaweka mtaji wa milioni 1, lakini unakuja unapata milioni 1.5 mpaka milioni 2. Kwa hiyo sisi hata tukigharamika kidogo, lakini kwa faida kubwa ambayo tutaipata ya afya za Watanzania, hiyo ndio faida ambayo tunaitarajia. Usitarajie kila siku kupata kitu cha bure alafu ukapata faida kubwa. Mimi nadhani na utaratibu wa siku hizi wa kuendesha mambo kama haya, tunasema tunakwenda in a mutual way, win-win approach. Vitu kuna terms nyingi zinatumika. Kuna terms nyingi zinatumika. Kwa hiyo tutatumia kidogo lakini tutapata faida kubwa. Na kidogo tunachokitumia kwenye entity ya Benjamin Mkapa kwa mfano, lakini faida inakwenda kwa Watanzania ambao ndio majority na wao ndio primary beneficiaries.
Umenielewa? Yeah.
Nakushukuru sana Balozi, lakini kwa nini ilichaguliwa Benjamin Mkapa na isiende Muhimbili au maeneo mengine?
Nadhani mkurugenzi mtendaji na hata mimi wakati tunajenga hoja kwa nini Benjamin Mkapa, sababu hizi tumezieleza kwa upeo mpana. Kwanza umeitaja Muhimbili. Muhimbili huduma hii wanayo. Muhimbili kwa expansion na extension ya huduma za afya kuna Mloganzila ukiuchukulia mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo hawa watu wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa inayopakana nayo, kwa mfano kama Tanga, mkoa wa Pwani, hata ukaribu wa Morogoro, kwa Dar es Salaam hawa watu tayari wana huduma inayopokelewa hata Zanzibar kupitia Muhimbili. Matibabu ya moyo kupitia kitengo cha Jakaya Kikwete Cardiac Center, tayari hizo huduma zipo. Kwa hiyo hatuwezi kudouble benefits katika eneo ambalo nafikiri utakuwa sio utaratibu mzuri, na ikifanyika hivyo nyewe waandishi wa habari wenyewe mtaandika negatively vibaya sana ku criticize. Kwa hiyo kwa nini huko? Sababu ya kwanza ni hiyo. Sababu ya pili, Tanzania ni nchi kubwa sana na ina idadi ya watu 61 milioni point saba. Makao makuu ni Dodoma. Sisi tunaweka ice on the cake ya ku add value ya mkoa wa Dodoma kama capital city ya Tanzania. Hatuna hizi huduma kwa watoto na ndio maana tumezileta. Sababu ya kwanza, ku add value ya capital city ya nchi. Lakini sababu ya pili, nazo taarifa kwamba mikoa ya Ziwa prevalence ya matatizo ya moyo kwa watoto ni kubwa. Sasa hao kuendelea kuwatoa huku kuwapeleka Dar es Salaam, unaelewa what I mean, logistically, financially, economically kwa wananchi wetu. Kuwaleta Dodoma ni karibu zaidi, lakini kuileta hii huduma hii Dodoma Benjamin Mkapa, tayari umeshahudumia mikoa kadhaa inayopakana na Dodoma, ni mahali ambapo ni karibu. Lakini haya matatizo katika mikoa ya Ziwa yapo mengi na hapa ni karibu zaidi. Kwa hiyo tunamsaidia Mtanzania logistically na hali yake ya kiuchumi. Ndio maana tumeweka hapa. Kwa hiyo kwa sababu hizo na nyingine ni kwamba hiyo capacity building tunayohitajika ambayo kwa Muhimbili tayari ipo, inahitajika vile vile kwa Benjamin Mkapa Hospital. Umenielewa? Kwa hiyo these are some of the reasons as to why huduma hii tumeisogeza mkoani Dodoma. Na ikitokea huduma kama hii inahitajika, I mean, sorry, kuhitajika tunajua inahitajika, inapatikana, basi tutaipeleka katika mikoa mingine ili nchi iwe tumespread hizo services kwa kiasi kikubwa na kuwasaidia wananchi kwa ukaribu wa kupata hizi huduma.